Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno.
Ilikuwa game ngumu sana sana sana, ilikuwa game ngumu ambayo watu wengi, unajua kinachonisikitisha, wao wanasema Yanga na Singida ni kitu kimoja, lakini niwaambie watu sio kweli. Kwa mpira unaopigika, kwa ule mpira unaopigika pale Yanga dhidi ya Singida, sidhani kama kuna mtu atakuwa bado na kichwani kwake anawaza kwamba ni kulwa na doto Yanga na Singida. Hizi ni timu mbili tofauti na mpira wakicheza Yanga na Singida unapigwa kweli kweli. Angalia leo bato la viungo pale katikati wakina Morris Chukwu walivyokuwa wana bato na wakina Pacome Zouzoua. Angalia wakina Yusuf Kagoma walivyokuwa na bato na wakina Zawadi Mauya pale katikati. Kimepigwa kweli kweli. Kwa hiyo hakuna undugu kati ya Yanga na Singida. Hata kama kuna undugu lakini sio huo kwenye pitch. I say mechi ilikuwa ngumu na inawezekana hii ndio ilikuwa mechi ngumu zaidi kwa Yanga kwa msimu huu. Ila
Wanasema kama ukiangalia ushindani wa Singida kwenye mechi yenu na Yanga na ushindani ambao wanatoa kwa Simba Sport Club umekuwa na tofauti, na ndio maana pengine watu wanakuwa na mashaka kama vile huu ni mwembe wenu wa uani, mkifika mnatikisa tu mnaondoka na maembe.
Hapana, ni kwa sababu tu Yanga tuna quality kubwa kuliko timu zote Tanzania. Unajua issue kama hii imewahi kutokea miaka ya nyuma kidogo. Yanga tulikuwa tukicheza na Azam mechi inakuwa ngumu, hatupati matokeo kama tunavyotaka. Lakini kuna Simba akicheza na Azam, Simba alikuwa anashinda kiurahisi kabisa dhidi ya Azam. Sisi tulikuwa tunasema Azam ni tawi la Simba. Tulikuwa tunaamini hivyo. Kumbe Simba alikuwa na quality kipindi kile, amezizidi timu zingine. Ndio maana alikuwa anashinda kwa Azam. Yanga baada ya kujiuliza na kuongeza quality ya wachezaji wengi wenye quality kwenye timu yetu, sasa hivi tukikutana na Azam tunamfunga kwa sababu tumemzidi quality. Simba akicheza na Azam washindi. Wale wale mashabiki wa Simba wameanza kusema Azam ni tawi la Yanga. Kwa hiyo unaona sasa kumbe quality sisi ndio inaonekana, tuonekane kama timu zingine ni matawi yetu. Kumbe sio kweli. Ni uwezo tu wa uwekezaji tulionao na wachezaji wakubwa ambao tumewasajili.
Makame, matokeo haya ya goli 2-0 yanatoa taswira gani kuelekea mechi ya Kariakoo Derby tarehe 5 Novemba 2023?
Mechi ya Simba na Yanga haijawahi kuwa rahisi. Yaani unajua mawazo ya watu wote wanavyowaza mashabiki kuhusu Simba na Yanga huwaga inakuja tofauti na watu wanavyofikiria. Lakini hii haimaanishi kwamba Simba atakwepa kipigo. Nikiangalia hii game itakavyokuwa naiona kabisa kwamba Simba akiingia na mkakati wa kujilinda kama kule Tanga anaweza akafanikiwa kufungua magoli machache. Lakini kama akiingia kubishana kama na yeye ni timu kubwa ataumia, kwa sababu atakuwa anabishana na quality. Yeye wachezaji wake wana quality lakini ndogo. Yanga tuna quality kubwa. Kwa hiyo quality ndogo na kubwa zitapishana mara moja tu kama kule Tanga kule walivyojilinda. Lakini kwa sasa hivi hawawezi kuchomoka dhidi ya Yanga hii hapa ya kina Pacome Zouzoua. Kwa hiyo Simba inabidi aingie na mkakati wa kujilinda. Lakini akisema ashambulie ataumia sana.
Kwani Makame, Simba ni timu ndogo? Kwa sababu umesema kama akiingia na mkakati wa kutaka kupishana kama na yeye ni timu kubwa, ina maana Simba ni timu ndogo?
Ni timu kubwa kwa jina, lakini kwa wachezaji alionao quality yake haiwezi kulingana na wachezaji wa Yanga. Wachezaji wa Yanga quality iko juu. Angalia viungo wa Simba wengi wavunja kuni. Sio kama wachezaji wabaya, ni wachezaji wazuri, lakini ni wale maji ya jioni. Kwa mfano kama Fabrice Ngoma ni mchezaji ambaye umri umekwenda kabisa. Tilipu shamba, tilipu gereji. Kwa hiyo ni gari la mkaa, muda wowote linazima. Na yule Ngoma siku akishika hivi mkono au paja, ujue ni anaga miezi miwili, ni miezi 6. Kwa hiyo sasa inatakiwa Simba wacheze kutokana na huduma ya wachezaji wao na quality ya wachezaji wao. Lakini kama wataforce wacheze kama quality ya wachezaji wa Yanga, wataumia mapema na wanaweza wakafungwa nyingi. Inawezekana ikashangaza wengi, Simba akafa goli nyingi sana dhidi ya Yanga.
Wanasema kwamba maneno yako huwa yanakuponza kwa sababu hata Tanga ulikuwa unatamba hivi baadaye ukaanza kutoa machozi.
Tanga mimi nilikuwa mshindi kwa sababu niliingiza goli 2 golini ambazo waamuzi waliona kama ilikuwa offside. Sasa hatuwezi kuwapinga waamuzi kwa sababu sisi huku kwetu Tanzania refa ni binadamu, bado inaendelea. Lakini ingekuwa mataifa mengine ambayo yameendelea, sisi tungechukua ushindi siku ndani ya dakika 90. Si ushanielewa? Kama kungekuwa na VAR sisi tungeshinda ile game na tulikuwa tushashinda, lakini kwa sababu refa ni binadamu hatuwezi kumlaumu. Hatuwezi kumlaumu. Hapa tunazungumza game ya tarehe 5. Kimbinu Simba inabidi ajilinde kweli kweli, yani asipande hata mchezaji mmoja juu akavuka mstari wa 18 ule wa katikati. Kama watavuka, ina maana watakuwa wamevunja masharti ya walioyafanya Tanga. Tanga walipiga shuti moja on target, hakuna hata moja, off target hakuna hata moja. Moja. Kwa hiyo walipiga shuti moja.
Kona sidhani kama walipiga, hawajapiga kona. Na hapa wakacheze hivyo hivyo ili wapate angalau pointi moja kama watakuwa na bahati. Lakini hata wakizuia kama watakuwa hawana bahati tutawafunga.
Kiatu cha ufungaji bora msimu huu unakiona Jangwani?
Mapema sana, mapema. Sisi mwaka huu tumesema viatu tunaviacha, lakini kama kuna mchezaji atatokea atachukua. Hatutaki kuingia kwenye pressure ambayo tutawatengenezea wachezaji wetu, tutavuruga, kwa sababu unaona sisi kila mchezaji anafunga. Nzengeli ana magoli 5, Aziz Ki ana magoli 6, Pacome anakuja, Yao ana maasisti kibao. Kwa hiyo acha wafanye kazi, mwisho wa msimu ndo tuulizane maswali kama haya. Kiatu tunakitaka tukitaki, lakini kwa sasa tunataka kwanza kutetea mali ambayo tunayo. Kwa sasa tunajua timu zote za Tanzania zinaiangalia Yanga zote. Sisi Yanga hatuangalie hata timu moja. Kwa nini hatuiangalii? Na sisi kwa nini tunaangaliwa? Sisi ndo tuna mali ile kombe tunalo sisi. Ushanielewa? Kwa hiyo hizi timu ambazo hazina ndo zinatuangalia sisi. Je, tunaliachia tuliachii? Sisi tunajiangalia wenyewe ulinzi wetu kwamba ili kombe tunalilinda vipi lisiondoke. Au wengine wanatuangalia sisi. Kwa hiyo sisi tuna nafasi yetu ya ukubwa na tunaangaliwa sana. Kwa hiyo tuna mambo mengi ya kufanya.
Kesho tunaweza.
Wao silaha yao kubwa ni mvua. Ushanielewa? Silaha yao kubwa kwa Yanga ni mvua. Lakini tunasema tuliwafunga Mwanza mvua ikiwa inanyesha kubwa tena kule. Goli la Faisal Salum, Fei Toto, Mlasukari. Alifunga bonge la bao. Mvua ilikuwa ikinyesha. Kwa hiyo tunasema ile dawa ya mvua tushaipata. Sasa hivi tumesajili wachezaji ambao wanaweza kucheza nchi kavu, tumesajili wachezaji ambao wanaweza kucheza kwenye maji, tumesajili wachezaji ambao wanaweza kucheza kwenye mvua kubwa, tumesajili wachezaji wanaweza kucheza kwenye jua kali. Kwa hiyo muda wowote, wakati wowote tunakiwasha. Kama ni mvua waanze kuleta mvua hata siku 3 kabla. Hii mvua simeanza isikate, iende mpaka tarehe 5. Hapa Simba atakufa. Inyeshe mvua kuanzia leo mpaka tarehe 5. Labda nyasi isionekane pale. Lakini pia tuna watu ambao wanaweza kucheza juu ya maji wanaelea baharini. Tunao. Sasa nadhani anatokaje hapa? Hawezi kutoka. Tumejipanga msimu uliopita hatukujipanga kwa ajili ya mvua, ndio maana fainali zote tuliletewa mvua ya hapa na kule, lakini mechi ya Simba yenyewe tuliletewa mvua hapa, Monastiri tuliletewa mvua hapa. Sasa hivi tunasema sisi sasa hivi tuna kikosi kizuri sana kwenye mvua. Ndio maana leo mvua imenyesha tumeshinda.
Bwana, shukrani sana.
Ah, poa.
Ni tawi lenu kama vile ulikuwa mwembe wa uani tu.
Wacha endelee kuongea kwamba ni tawi letu. Mwisho wa siku sisi tunachukua ubingwa. Kwa hiyo si maneno yao hayatutii tija. Tumemfunga Azam amekwambia tawi letu. Tunamfunga Singida atatuambia tawi letu. Tutamfunga Simba atatuambia tawi la nani? Alafu wajiulize. Umeelewa? Sisi tuna wachezaji, tuna watu. Umeelewa? Sisi hatuna wachezaji wa kupiga picha blaza na maraisi. Wao wana vikosi vitatu, kuna kikosi cha kukaa benchi, kuna kikosi cha waganga kienyeji, kuna kikosi cha kucheza. Umeelewa? Sisi wachezaji wote wanatakiwa pambane. Ndio maana leo umeona kabisa Skudu Makubela ameingia ametufurahisha. Umeelewa? Yaani anatoka nafuu anaingia afadhali. Kwa hiyo hii ndio Yanga.